Zambarurera, everybody go Zambarurera. Yo, mzee mzima niko na Obina na kam na new style unaweza copy na uliza Oze Chameleon kawa bunge tuna los na mamilion, hauna mpango usimando unaweza dandia, uliza kiatu sori ngapi tumekanyagia. Mina ball kiomera nikibankido amzidon gaga, uliza Cannibal Amin dada the real dictator, you be addicted girl.
Najua utaipenda.
Amin dada dictator addicted girl. Mina zambarurera, una zambarurera, tuna zambarurera, kila mtu ana zambarurera. I go zambarurera, you go zambarurera, we go zambarurera, everybody go zambarurera.
Make us start from the beginning, Genesis.
Okay,
Kila mtu ana Zambarure inamaanisha nini?
zambarurera, kujiachilia tu.
Tusongee hapo. Oh, tunajiachilia eh?
Yeah.
Kama kawaida ndani ya Top in Africa tunajiachilia kila siku ya Ijumaa kuanzia mida ya 10:30 hadi 12:30. Alright, Nebulazz, karibu tena kwenye show.
Yeah, asante.
The last time ulikuwa hapa ilikuwa mwezi wa ngapi vile? Mkizindua la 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 la.
February. Yeah.
Imekuwaje safari?
February.
Since then umerudi tena studio, ukafanya kazi mpya.
Ko tu sawa. Yeah. Yeah, kama bibi.
Kabla tuzungumzie kuhusiana na kazi yako mpya Kamote, nataka tuzungumzie kuhusiana na muziki wa kizazi kipya.
Yeah.
Tumeona vijana hapa wameondoka, wanasema wametoka Italy kufanya sarakasi.
Yeah.
Je, ni inspiration gani ambayo wanatoa kwa wasanii wa Kenya kupanua soko? Kwa sababu kama Top in Africa tunasema wasanii wapanue soko, muziki utoke Kenya uende kimataifa.
Yeah. Ni kutoa tu ngoma kali. Ni kutoa tu ngoma tu fiti, ngoma zinakubalika. Yaani kutarget tu market ya nje tu. Yeah.
Ukizungumza kuhusiana na ngoma kali, ngoma kali ni kama gani?
Yeah. Ngoma kali ni kama tu hizi zetu za Khaligraph hizi manini. Unajua hao watu wana represent international. Wachana hizi zimekaa mgengetone hizi. Ah, hizo zi.
Yaani hujakubali gengetone?
Hata kidogo, no, no, no. Haijaniingilia mimi.
Sababu ni nini?
Hizo ni ngoma zinakaa na wave na zinaisha. Hiyo ni wave ya saa hii, but itaisha tu. Yeah, si ile ngoma unaweza ambia msee ati na represent Kenya na gengetone yangu.
Unazungumzia swala tata kaka.
I know.
Naona DJ Nispi pale amecheka.
Si ndio?
Nataka kukuuliza. Sorry. Gengetone wanasema imesababisha mziki wa Nigeria kutochezwa nchini Kenya.
Yeah. Hiyo ni true, sitakataa.
Sasa si ndio jibu hilo?
But unajua hiyo ni wave ya maboys. Mi bado sijaona kama gengetone ile mziki ndio inafaa tu. Ni mziki yes, but ni wave tu inakaa, ni kaa kitu ina trend alafu watu wanaifanya inaisha. Unaniget?
Kwa hiyo si long lasting.
Si long lasting. So inafaa si wasanii wengine au wasanii wa big pia tusikuwa ati tuone ndio ni kaa hiyo ndio kitu sasa tunataka kufanya. Juu naona kila msee sasa anakimbilia gengetone.
Anakimbilia huko kati ya wasanii wakubwa.
Yeah, itaisha alafu sasa wasee wanabaki hapo tena Naija na Bongo inarudi inatufunika tu tena. Inapata
Nismin.
Mimi labda ningetaka clarify nini ina define gengetone? Ni beats ama ni lyrics?
hizo lyrics tu zao na hizo beats zao.
Cause mi kulingana mi personally, mi na feel gengetone iliingia kitambo sana.
Yeah.
Lakini shida tu ya hii gengetone saizi ni lyrics.
Ni lyrics alafu wameweka
Kwa sababu kama ni beat, hata wewe hizi ngoma zako tangu kitambo wewe nimekufollow tangu kitambo, ngoma zako ni hizo za hatuwezi tofautisha na gengetone.
yeah, zangu zinakuanga za party.
So definition ya gengetone ni nini?
But saa
Lyrics ama beats?
lyrics naweza sema, juu unajua vitu wanaimba kama Wamlambezo, hizo vitu tu za packaging hizo naweza sema hizo masheng mazejo.
Aha. Lakini Jua Kali aliimba na Sheng kitambo mzee.
Matuli ni jua kali.
Alafu Jua Kali ametengeneza brand sana na Sheng.
Yeah.
Sheng.
Ni hawa vijana ambao wanafanya gengetone, labda tu wanakutizama, ungewapatia wosia gani? Ndio mziki upendeze, uwe uvuke boda pia.
Wafanye tu mambo yao since na walipia bills, lakini pia wajue set ni kitu ndio watakuwa wanafanya. Because hiyo sound itakuwa watu wataistick kwa mind mpaka itawachekesha wasee, so watataka kitu mpya. Juu msaizi amka tu like 2019 packaging packaging, 2020 packaging packaging. Inafaa so kuja na kitu ingine different pia. Yeah.
So kama industry ya mziki wa kizazi kipya nchini Kenya bado hatujapata jibu la mziki ambao itatuwakilisha kimataifa, au
Ziko tu, lakini unajua kuna wasanii wanafanya mambo zao.
identity ya Kenya ni gani?
Hata bado yeah.
Bado. Wow. Sasa hiyo ni hatari. Alright kaka, nataka tuzungumzie kuhusiana na kazi yako mpya Kamote.
Yeah.
Kamote, sijui mbona Kamote kwanza. Kwa nini Kamote?
Kamote mi hata
Sijui vile naweza ongelea hiyo ngoma cause mimi mwenyewe sikukaa chini nikiandika. Producer nilikuwa na studio akatengeneza tu beat, mimi nikafanya tu mambo yangu ikatokelezea tu hivyo. Yeah, na si ati ni kitu ilikuwa imenihapenia, mimi nilikuwa naimba tu. Producer akaniambia hiyo ndio hook tuifanye, tukaifanya, ndio tukaitoa.
Kwa hiyo si story ya ukweli, kitu ambacho kimetokea, ama ni rafiki yako ali au ni beats?
Si story ya ukweli. Ni beats tu ndio iliniinspire nikaifanya. Yeah.
Alright, sasa unajitarget kufikisha wapi mziki wa Kamote? Tumekuona katika media tours kibao sana. Lakini mimi inspiration yangu ni kuona wewe kama Nebulazz umepeleka huo mziki mpaka nje.
Yeah.
Umejipanga vipi kama wewe msanii kupeleka, kufanya kama media tour kwenda nje ku market mziki kama huu nje ya Kenya?
Nje ya Kenya ama wapi? Si bado naipush muziki hapa hivi nikubaliwe nyumbani ndo nione nje kwanza. Yeah.
So mipango ipo.
Yeah, ipo tu, lazima na push. That's why nafanya hiyo ngoma yenye kila msee ataiset kitu msee atasema, "Ah, mimi siwezi sikiza ngoma, mimi siwezi sikiza ngoma." Mimi nafanya tu ngoma msee kila mtu anaweza sikiza. Yeah.
Unaogopa isibaniwe au nini?
Na ngofa vitu kaa hizo hapa hivi Kenya tutafanya videos kwetu. Fanya muziki unaambia tu hiyo haiwezi chezwa. Yeah.
Ama pia familia, kuwa mzazi labda inachangia, hutaki mtoto wako aangalie mziki wako aseme da, huyu ni dadi ama si yeye.
Ah. Kama ni kitu inawalipia school fees ama inawafanyia itabidi tu wametulia.
Watakubali.
Yeah.
Noma sana, noma sana. Kuna kitu ambacho labda ungependa kuongezea kabla tumalizie, kabla uzindue Kamote rasmi?
Naweza sema tu watu watoe tu muziki kali kali. Hiyo tu. Watu wafanye tu muziki poa. Yeah, na usiende na wewe.
Lakini unajua sasa mziki kali kwangu mimi nasema huwezi define mziki mkali unakaaje. Kwa sababu mziki mkali kwako labda si mkali kwa DJ Nitspin, labda si mkali kwangu.
Yeah, true. Na get.
Tutajipanga vipi kuhakikisha kwamba mziki sote tumekubaliana kwamba hii ni hit?
Nakuelewa pia. Hapo hivyo pia kuna point. But muziki fanya tu muziki poa, naweza sema hivyo tena.
Itakubalika.
Yeah, yenye msee anaweza sing along, kitu catchy, kitu yeah, kitu tu poa.
Alright. Labda tu kimataifa, barani Afrika ni wasanii gani ambao wanakupatia mshawasha, labda wanasema siku moja huyu dogo huyu nitafanya naye kazi? Tukimalizia tu.
Mkubwa ama mdogo hivi?
Mziki, msanii yoyote ambaye anafanya vyema barani Afrika.
Barani Afrika. Burna Boy.
Burna Boy.
Wachana na Kenya, Burna Boy tu. Yeah, ule ndio King Africa.
Nice. Alright, alright. Sawa mtu wangu, nataka sasa azindue kazi yake ya Kamote na wewe kushike Kamote kama kawaida ndani ya mpango wa Top in Africa.
Yeah.
Niite Silver, burudani linaendelea.
Yeah.